Ruhusa hata ukubwa wake atakuwa mama anaenda sehemu fulani, sitaki uende, haya. Mama anaenda sehemu fulani, haya. Sasa ndio wewe ndio ujali mtoto asubuhi haupo, mchana haupo, ulize mtoto kafanyaje, ulize sana anya ujue mazingira mtoto anaishi nyumbani ufahamu. Afu leo uje usikie mtoto katukana na mchapo, unamlea? Ulikaa naye chini? Uko naye karibu? Au uko naye karibu? Unataka kufanya kazi na unafanya matusi. Na unajua yaani mtoto akiwa mdogo yaani hamna mtu ambaye ana akili ya kukalia hata kama mtoto. Hata kama hajui maana, atajua kama unasema kikomba, hata kama sio kobe, lakini yeye ameshaka, yaani kimenasa. Taisha kupiga watoto. Maana sifiwe. Hata watoto mtangulize Mungu mbele, sawa? Hamna kitu ambacho Mungu, yaani hamna mtu ambaye abadiliki, hayupo. Inategemea na njia wewe unatumia kumbadilisha huyo mtu. Tunaelewana na utawala wa huyo mtu kubadilika. Tupende kumweka Mungu mbele. Tunaelewana?
Amina.
Tunaelewana kweli?
Amen.
Kama wewe punga mkono kabisa. Nikuone, niseme huyu kaelewa. Huyu kaelewa. Nimeongea habari kuhusu waacha watu waende, si ndio? Waache watafanyaje? Waache waende. Waende zao, si ndio? Mungu hahitaji kile ambacho umepoteza ili kubariki. Jamani, si unanielewa? Mungu hahitaji kile ambacho umekipoteza ili akubariki. Sawa? Mna mwingine ili ushinde inabidi upoteze vitu. Sawa? Wana hao watu ambao wanang'ang'ania ndio wanaokurudisha nyuma. Tunaelewana? Mungu hataki kile kitu ambacho umekipoteza ili akubariki. Sawa? Hivi yaani mimi napenda kumtoa mfano mzuri shetani. Shetani hajawahi kata tamaa. Hajawahi kata tamaa shetani. Yaani huwa nawaza. Hajawahi kata fanyaje? Kata tamaa. Hajalishi ni nini, hajawahi kata tamaa shetani. Hajalishi ni nini, hajawahi kata tamaa. Yaani leo atakujaribu, utamshinda, kesho yupo, utamshinda kesho yupo. Yaani hivyo, sasa kwa nini wewe mtumishi wa Mungu unakata tamaa? Na ukija hapa, wangapi wanamwamini Mungu, wangapi wanampenda Mungu? Amina. Na majaribu yamekusonga, shida zimekulemea. Jamani, kwa Mungu hatuhangaiki, sawa? Kwa Mungu tufanyaje?
Tuhangaiki.
Yaani penda sijui msemaje. Mweke Mungu mbele kiasi, yaani ikifika hatua sasa, yaani sijui nisemeje. Kila kitu unachokifanya, unanielewa kila kitu. Usiku unasali. Asubuhi umeamka, amuru, yaani usiku amuru kesho yako. Mungu kesho nakufanya hichi na hichi. Nitangulie. Mungu kesho nafanya hichi na hichi, biashara yangu hivi na hivi, naenda kuchukua hisa, naenda kufanya, Mungu nitangulie, sawa? Unaelewa?
Amen.
Ukiona tabia Mungu naye atakuwa na tabia kuwa na wewe. Lakini watu wengi tunahisi kama tukiwa na shida sasa na Mungu ametuacha. Mungu wetu hayuko hivyo. Bwana asifiwe. Mungu wetu hayuko kabisa.
Hivyo.
Mungu wetu hayuko hivyo. Hayupo hivyo. Yaani utakiwa na shida na hisi, Mungu ameniacha. Mbona majaribu amenisonga? Hapana. Yaani katika wakati ambao Mungu anakuwa karibu na mwanadamu na wakati ambao una shida. Yaani una shida zimekulemea, ndio Mungu anakuwa karibu na wewe hivi. Akisubiri tu muombe. Ijumaa iliyopita aliokuja wanajua ninachomaanisha. Mungu alipomkuta alivyorudi kwenye bustani ya Eden, Yesu, si ndio? Si ndio Mungu? Akasemaje? Adam, kwa nini umekula tunda, si ndio? Adam alimjibuje?
Ni huyu mwanamke aliyenipa.
Ni huyu mwanamke aliyenipatia. Ndipo Mungu akajifunza mwanadamu yeyote yule asipewe kitu kabla hajaomba. Sawa? Usitegemee Mungu atakuja tu, huyu ana shida.
Nasema pointi.
Amina. Usitegemee Mungu yaani kuna mstari unasema msiwe kama wao, kwa Bwana Mungu wenu anafahamu kile unachokihitaji kabla hujamuomba. Yaani Mungu anajua kabisa. Hata kesho anajua kesho utaanguka na paralysis, Mungu anajua. Lakini hatafanya kitu. God will, yaani Mungu hatasogea wala kujitikisa kama hujaamua kumtikisa.
Amen.
Sawa? Tunaelewana? Muombe Mungu.
Amen.
Sawa? Yaani nikisema kila kitu, na hisi hamnielewi. Mwambie jirani yako hivi unaelewa? Kabisa kama mimi.
Amen.
Yaani fanya Mungu aongee, sawa?
Amen.
Lakini watu wengi wanasubiri Mungu, nasubiri Mungu aongee na mimi. Mungu atanijiria. Mungu unataka yaani hebu ashu mimi nakuja hapa mbele naimba, sawa?
Nasifisha nyimbo haba nyimbo tatu, si ndio? Kuimba kwangu atakuja Gloria kwa jana usiku ile nyimbo ambayo kila siku tunaimba Zakayo. Kila siku tunaimba Zakayo. Aliombea masaa mawili. Level yangu na yake. Japokuwa ni ile nyimbo Zakayo hata imechoka. Zitafanana?
Hapana.
Ndipo nakuja ile point Mungu asema wanitafuta kwa bidii.
Wataniona.
Mungu anataka afanyaje? Aone bidii. Boaz Danke tunamfahamu? Napenda kumtolea mfano. Boaz Danke tunamfahamu? Hana sauti ya kuimba. Yaani sauti ni ya kawaida au kwa sababu anamshinda mbali mno. Lakini nyimbo zake zikipigwa au Ambweni zikipigwa, hey, watu wanaenda kwa lugha, si ndio? Kwa nini? Aliojua siku moja akasema kabla sijapanda stage yoyote ile kuimba huwa na sali masaa 4 kwa nyimbo hii. Afu wewe unaamka tu, oh, ndio leo. Haya, iwe iwe. Jamani, tusimfanye Mungu wa mazoea, yani tusimfanye Mungu nitaenda kanisani nitarudi nitafanya hivyo. Hapana, Mungu azoeleki. Na kama uko na tabia, yani wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga kabisa. Hata godoro tandika na huko mule mule kuna kibia. Tunaelewana? Muda mwingine Mungu anatubariki kwa sababu tu ya mtu fulani. Jambo narudia tena. Yaani kuna muda Mungu anakubariki na kama vitu vinaenda ndio una relax sasa. Mimi Mungu na tena kanisani nitarudi, Mungu vitu vangu mimi vinaenda. Hapana. Noa hivi kwenye ile gharika kuna mtu ambaye yote yule ambaye alikuwa ana connect, yani ana connection na Noa aliangamia. Yupo? Yupo kweli? Ndipo yaani Mungu pia alivyokuwa anamuokoa Noa. Si ndio? Hivi Noa swali ni Nuhu. Alikuwa anamuokoa Nuhu, si ndio? Aliokoa kila kitu ambacho kina connection naye. Alimwambia nitaokoa familia yako, nitaokoa nyumba yako, nitaokoa ndugu zako. Si ndio? Mungu hakuachi. Sawa? Tunaelewana? Tunaelewana? Na nasema kuna muda mwingine tunaona kama tunaishi kwa neema na kweli vitu vinaenda, lakini kuna mtu ambaye analia kwa ajili yako. Kuna mtu kila maombi akiomba anakukumbuka. Kuna mtu ambaye Mungu anamtazama na Mungu akikutazama analinda kila, yaani Mungu akija kwako hivi ukamkubali Mungu na akasimama na wewe hivi, kila kitu ambacho kinakuhusu wewe kitakuwa salama. Ndio ile neema inatembea kuja kwako sasa. Japo muombe Mungu ndio mvuta bangi kwenye kanisani, lakini bado unaishi tu maisha yako vizuri, biashara yako vizuri, neema ya mtu fulani. Tunaelewana? Hivi unajisikia na wewe ukimtafuta Mungu, ukamtanguza Mungu na wale hata ambao familia yako sasa wakawa yaani wale ambao huyu kasharibikiwa. Wakapata ile neema kutoka kwako. Si jambo jema? Nampendeza Mungu, si ndio? Sasa kwa nini tusimweke Mungu mbele? Tunajisahau. Asante kakaangu. Tunajisahau. Tunahisi kama Mungu yupo tu, si ndio? Yaani tumemchukulia Mungu kama mtu fulani tu hivi ambao tena aliposema Mungu wetu mimi ni Mungu wa rehema. Watu unajua hapa nitatubu tu, lakini si Jumapili nitatubu tu. Yaani tumejenga mazoea, yani tumemzoea Mungu ile kupitiliza sasa. Basi asifiwe. Tumheshimu Mungu. Sawa? Tumheshimu Mungu. Tunaelewana? At least naye katika Mungu naye akiwa anaangalia hivi chini duniani aone kabisa pale kuna mtu wangu pale Baptist yupo. Yupo. So hamna tu mchungaji na mke wake. Aibu. Tunaelewana? Tunaelewana? Kuna mchungaji mmoja aliuliza hivi Mungu akija leo kuuliza kwamba ni kitu gani, yaani hebu wajifikiria kulipo, si ndio? Jambo ambalo Mungu akija leo wewe ni wa motoni. Glory huko. Mungu kumbuka hichi. Kumbuka hichi. Una kitu cha kumkumbusha Mungu. Anza kufanya Mungu ageuke. Alikuwa anasema hivi, akamwambia panda juu, panda juu. Nini unacho? Unacho? Ndio kama unakuja kwenye maombi kukubipu. Mpaka mchungaji aseme mtumishi, mtumishi kuna maombi. Ningefurahi sana. Hapo kuja kwa heshima ya kufurahi mchungaji, si ndio? Uje kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana?